Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tunakutana tena kwa mara nyingine leo mchana. Tumepata taarifa kutoka kwa wananchi wema kwamba kulikuwa na mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Khalifa Mohamed Kinyaka maarufu Mpina, miaka 51, mkazi wa Chenene wilaya ya Chamwino mkoa wa Dodoma. Alikuwa akisafirisha madini au akitorosha madini aina ya CHRISTOPHACE ambayo yalikuwa yamefungashwa kwenye viroba 6 yanayoaminika kuwa na kilo 410.75. Mbinu iliyotumika ni kwamba mtuhumiwa huyu ambaye nimemtaja Khalifa Mohamed Kinyaka maarufu Mpina aliyapandisha kwenye gari namba T 730 DLG kampuni ya EMGRACE iliyokuwa na safari zake kati ya Babati Manyara kwenda Dar es Salaam kupitia Dodoma, likiendeshwa na dereva Adrian John Temba miaka 32, mkazi wa Dar es Salaam. Mtuhumiwa yeye alitumia mbinu nyingine, akapanda basi jingine namba T 704 DLF kampuni ya Jambo Express inalofanya safari zake kati ya Katesh na Dar es Salaam. Alipokamatwa na kupekuliwa baada ya kupata viroba hivyo kutoka kwenye basi hilo, wamemekua tukakuta na kiroba kingine ambacho kilikuwa kinaonekana kina uzito wa kilo kama 14.75. Kwa hiyo mshtakiwa alikuwa akisafirisha madini hayo kwenda Dar es Salaam, na tunahifadhi jina alikuwa anakwenda kumuuzia nani. Tunafuatilia huyo mtu anayeuziwa madini hayo. Tunaposema wanaohujumu nchi ni wananchi wenyewe. Huyu ni Mtanzania mwenzetu, lakini alikuwa anatumika kuhujumu madini, anasafisha madini ambayo hayana kibali kwenda kuwauzia watu wengine, pengine hatujui ni Watanzania au ni watu wa nje, lakini anahujumu uchumi wa nchi. Mali asili ya nchi anaihamisha, hakuna kibali, hakuna mapato. Safari hii serikali imeweka masoko ya madini, lakini masoko hayo wanayakwepa. Tutoe tahadhari kwamba wale wanaokwepa masoko ambayo yamewekwa na serikali na kwenda kufanya masoko ya watu wengine kwa ajili ya kuhujumu nchi hawana nafasi, na hasa Dodoma. Kwa hiyo mshtakiwa yuko tumehifadhi, yuko tunaendelea kuchunguza na upelelezi kukamilika, tutamfikisha mahakamani. Kwa hali ilivyo, upelelezi ni umekamilika, kila kitu tumepata, madini mnayaona, utaona madini nasema ni aina ya CHRISTOPHACE ambayo ilikuwa inasafisha kwenda kwa watu ambao hatuwafahamu. Kwa hiyo tulinde nchi yetu, tulinde mali asili yetu. Wale wanaohujumu hawana nafasi. Nchi hii inalindwa na watu wengi, hailindwi na mtu mmoja, hailindwi na polisi peke yake. Tunawashukuru wananchi wema ambao wameniamini wakanipa taarifa zilizowezesha kukamata madini haya. Nimshukuru sana mwananchi huyo aliyenipa taarifa, lakini washukuru Watanzania waendelee kuunga mkono jeshi la polisi kuhakikisha kwamba tunakomesha uhalifu na hasa kusafirisha madini kwenda nje ya nchi ambayo ndio uti wa mgongo wa nchi yetu kwa ajili ya uchumi wa taifa. Madini, lakini tulipompekua tumekuta kibeki ambacho tulikuwa nacho mshtakiwa, ikiwa madini haya nenyi muweze kuingia kwenye shida ambayo mlikuwa mkutarajia, lakini muendelee kutupa taarifa, wananchi mpate moyo wa kutoa taarifa watu wanaohujumu uchumi wa nchi yetu. Hawa wanahamisha madini wanapeleka kwa watu wengine ambao hawaruhusu uchumi. Mheshimiwa Rais anapambana kuhakikisha watu wanasoma bure, uchumi unawezesha, anajenga reli, lakini watu wanahujumu nchi. Hivi vitu vyote ambavyo mipango ya Mheshimiwa Rais isiweze kufanikiwa. Hatuwezi kukubali mambo ya namna hii ya hovyo ambayo yanadidimiza uchumi wa serikali. Tunaomba wananchi mtusaidie ili tuweze kupambana na uhalifu wa namna hii. Nyara, madini, vyote ni muhimu. Kwa mfano jana tumetangaza nyara ameua nyara, digidigi insha tumeshakamata na wanaendelea kutumikia wako magerezani. Sasa madini haya mnaona kilo zote ni nyingi hizi mnazoziona. Mbinu naona anatumia basi jingine, yeye anakwenda na basi jingine. Anapohojiwa anasema ilikuwa imejaa. Madini yaende, yeye atumie gari nyingine, anasema madini nani, nafasi ilikuwa hakuna. Huo ni ujanja. Lakini hakuna mjanja aliye mjanja kuliko mwananchi, mjanja kuliko polisi. Tunawashukuruni sana. Poleni kwa usumbufu uliojitokeza, lakini tunawashukuru sana.
Sas Marwa, ni mhandisi migodi kutoka ofisi ya madini Dodoma. Kimsingi tulipata taarifa juu ya haya madini Alikuwa akisafirishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na kulingana na taratibu za madini, unapaswa unapotaka kusafirisha madini kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unapaswa kuwa na kibali kutoka ofisi ya madini. Kwa hiyo kwa huyu bwana, kwa jinsi ilivyo, hakuwa na kibali chochote, na vibali hivyo vinatolewa kutoka ofisi ya madini husika katika eneo husika. Kwa mfano eneo ambalo alikuwa anatoa madini alipaswa apate kibali kutoka ofisi ya madini Dodoma. Na jambo lingine, ukishapata, ili upate kibali inabidi yale madini tufanye sealing au kuyafunga. Wakati tunafunga tunashirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama ili uweze kupata hicho kibali. Kwa vyombo vya ulinzi na usalama, kama madini yanatoka wilaya kama Chamwino, tunahusisha ofisi ya DSO, ofisi ya polisi, alafu ofisi ya madini pamoja na ofisi ya mkurugenzi. Hao wote kuna fomu ambayo inajazwa ikitaja idadi ya uzito uliopo kwenye hayo madini na inatoka sehemu moja, inatoka wapi na kwenda wapi. Vyote hivyo vinakuwa vimeainishwa kwenye hicho kibali, ambapo utapewa kibali then utaweza kusafiri bila matatizo yoyote. Kulingana na kwa haraka haraka, haya madini itabidi afanyiwe tathmini na mtaalamu wa mambo ya valuation au tunaita magemologist. Watakaa chini, wataangalia thamani ya kila, wanaangalia rangi na nini, kuna vitu vingi vya kuangalia. Kwa hiyo yupo kwa upande wetu ofisi ya Dodoma hatuna, lakini tutawasiliana na ofisi ya Dar es Salaam au Arusha ili tuweze kupata huyo mtaalamu kwa ajili ya kutuambia haya madini kilo 400 na kitu yana thamani kiasi gani.
Labda mtaalamu tusaidie kama hayo madini yanatumika kufanyia kitu gani?
Okay. Haya madini yanatumika zaidi kwenye mambo ya urembo, hizi ya kuchonga pete, vidali vya mikufu na kadhalika. Hiyo ndio kazi yake kubwa.
Naitwa Sadiki Mustafa, ni mkazi wa nimetoka Manyara Babati naelekea Dar es Salaam. Ndio makazi yalipo na nafanya kazi huko.
Unafikiri mara baada ya hatua hii unaichukuliaje?
Kweli hili jambo si la kibusara. Kwanza bwana ametukosti sisi wenyewe, tumechelewa safari kwa ajili ya mtu mmoja. Ni jambo baya sana. Hizi ni nyaraka za serikali. Unaposafirisha bila kibali chochote au kufanyia chochote, ni kama vile unahujumu uchumi wa nchi. Kwa hiyo jambo si zuri haswa haswa. Kwa hiyo serikali itachukua mkondo wake, basi kama ni mahakama au nini atapata haki yake.
Naitwa Tumaini Thabiti. Tu, kwenye upande wa adha ni kwa sababu tu ya kuchelewa tu, kwa sababu hapa tumefika saa 3:15, tunaondoka karibia saa 6:30, lakini hatuwezi kulaumu kwa sababu pia ni kazi ya serikali, wanaangalia na usalama wa raia. Inawezekana tungeenda huko mbele kuna kitu kingetokea, kwa hiyo hatuwezi kulaumu chochote. Cha muhimu ni kufika salama.
Ulikuwa unatokea wapi kwenda wapi?
Nilikuwa natokea Babati naenda Dar es Salaam.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.